Ya Isiolo na shirika la Northern Rangelands Trust. Vijana hao walipata mafunzo kuhusu nyanja za ujenzi wa nyumba, uwekaji mifereji ya maji, ususi, ukarabati wa simu na uwekaji nyaya za stima miongoni mwa kozi nyingine.
Hafla hiyo ya kufuzu ilikuwa kilele cha kukamilisha kozi za miezi 3 za mafunzo anuwai na kiufundi bila malipo, ambapo vijana 110 walijipatia ujuzi hitajika. Baada ya mafunzo hayo kuhusu ujenzi wa nyumba, uwekaji mifereji ya maji, ususi na ukarabati wa rununu, uwekaji nyaya za umeme, miongoni mwa kozi nyingine, vijana hao walipewa vifaa vya kuwawezesha kuanza safari yao ya ujasiriamali.
Na tukipewa hiyo vitu hata sisi tutajiendelesha na kimaisha, tunaendelea na kazi.
Na naweza fungua shop ya electricity, nifungue duka yangu, niweke vitu za stima, niende nifanye kazi.
Mambo ya installation yote naifanya, ya socket, ya fan.
Tofauti na mafunzo ya awali, mpango wa sasa ulijumuisha vijana kutoka mashinani ambao walisema umewasaidia kuokoa muda na fedha ambazo wangelitumia kusafiri hadi vyuo vya kiufundi kujipatia mafunzo hayo.
These people have skills. Tafadhalini msipeleke mambo ya simu yenu nje, mupatie hawa kazi waweze kufaidika kutoka kwenu.
Tukiwa hapa mafunzo kama hii inaendelea kwa Garissa County. Tukiwa hapa mafunzo kama hii inaendelea katika West Pokot County. Tukiwa hapa kuna pia courses ya plumbing ambayo inaendelea kwa Kerua.
Tutajikakamua na kufanya kazi vile tunastahili tupate mapato zetu.
Wakiidhinishwa na Chuo cha Kitaifa cha Mafunzo ya Kiufundi cha Nyeri, vijana hao sasa wako tayari kujitosa katika ulimwengu wa ujasiriamali, huku wahisani wakiwahimiza vijana zaidi kujiunga na mafunzo sawia ili kutotegemea mifugo ambao wakati mwingine huangamia kutokana na ukame.